Watu wawili katika kata ya Didia halmashauri ya Shinyanga wamefariki dunia kwa nyakati tofauti, ambapo tukio la awali la mwanamke mwenye umri wa miaka 50 aliyefahamika kwa jina la Nshoma Moshi kuuawa kwa kukatwa mapanga sehemu mbalimbali za mwili wake na watu wasiofahamika, huku tukio la pili likihusisha kijana aliyeuawa na wananchi wenye hasira kali baada ya tuhuma za kuhusika na wizi wa kuku.
Jana ilikuwa mida ya saa 2 na kitu kwenda kwenye saa 3, nilikuwa pale center, nikapigiwa simu kuhusu na hili tukio. Tukachukua tochi na kwenda kushuhudia tukio tukiwa kama watu watatu wakubwa, na vijana walitufuata kama wawili, jumla tulikuwa watano. Tukafika pale kwenye familia ya marehemu Nshoma Moshi, tukaona tochi chini inawaka. Baada ya kumulika tochi yetu, kulikuwa na kagizagiza kwenye kimvuli cha mti, ndio tukaona mwili wa marehemu uliolala chali na kupigwa mpaka kichwa kikapasuka na mdomo pia na mkono umevunjwa. Nafikiri pale ndio ikabidi nisambaze kupiga kipenga na mpaka wakuu maafande wa kituo chetu cha Didia hapa cha kata walifika, ndio ikabidi tutoe mwili wa marehemu kuweka ndani.
Mama yangu kunizaa. Jisikia vibaya kweli, tena limeniuma mno navyojisikia, yani basi tu niseme hivyo, sijapenda kwa kweli. Sheria ichukue mkondo wake.
Naomba wananchi wenzangu kwamba tuheshimu taratibu za nchi na sheria zake. Kwa kweli hali hii haijatupendeza. Damu ya mtu ni damu ambayo inaweza ikaleta pengine mazingira ya kutokuwa na amani kwenye eneo, lakini niombe kwamba kwa ushirikiano wa pamoja wananchi tuendelee kulikemea swala hili, na kama alivyoelekeza kiongozi wetu wa mkoa na viongozi wengine, tuendelee kutambua kwamba nchi ipo na sheria zake, tusijichukulia sheria mkononi. Tuendelee kuilinda amani ambayo ilikuwepo toka nyuma ya wazee wetu, kwa sababu matukio haya hayakuwepo. Tusije tukayabadilisha mazingira ambayo hayakuwepo tukaleta mazingira ya mauaji kama haya yaliyotokea.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga ACP Janeth Magomi amethibitisha kutokea kwa matukio hayo mara baada ya kufika eneo la tukio, ambapo amewataka wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi na kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kuhakikisha watu waliotekeleza mauaji hayo wanakamatwa.
Ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba yenyewe inaeleza hakuna mtu aliye juu ya sheria. Kila mtu ana haki ya kuishi. Kwa hiyo, kwanza nakemea tukio hili lililotokea ndani ya kijiji hiki. Kijiji hiki kinachoitwa ambacho kiko katika tarafa ya Itwangi, kata ya Didia. Tunalikemea vikali jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga. Lakini tunakemea vikali si katika kijiji hiki tu, lakini ndani ya mkoa mzima wa Shinyanga. Hii habari ya kujichukulia sheria mkononi na ife. Mwanamama huyu ameuawa kikatili kabisa kwa kukatwakatwa mapanga sehemu mbalimbali za mwili wake, kama ambavyo nimeuona ule mwili. Lakini tumepeleleza na tumepata kujua chanzo ni mgogoro wa ardhi. Siku ya Alhamisi mwanamama huyu amepata hukumu yake na alikuwa anakabidhiwa eneo. Sasa niwaombe wananchi wote mlipe ushirikiano jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga, ushirikiano wa kutupa taarifa. Mama huyu ana haki ya kuishi kama Mtanzania mwingine. Mtupe taarifa, kwa sababu hata huyo aliyekuwa anagombana naye kuhusiana na hilo eneo katoroka. Lakini niwahakikishie, jeshi la polisi tunafanya kazi kwa weledi sana na tunajua kazi zetu. Sisi ni professional, tumejifunza. Tutawakamata wote waliohusika na mauaji hayo, tutahakikisha kuwa tunawatia mbaroni. Lakini sambamba na hili, yupo kijana mwingine ndani ya hiki kijiji kauliwa tena kwa sababu tu kaiba kuku. Sasa utaona ni jinsi gani hii tabia inataka kukomaa ndani ya mkoa wa Shinyanga, kwamba mhalifu ana haki ya kuuawa. Mhalifu tunamkamata, tunapeleleza, kisha tunapeleka mahakamani. Kwa hiyo naendelea kukemea vitendo vya kujichukulia sheria mkononi. Hivyo nimalizie kwa kusema Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga tunawapa pole sana wafiwa, na tutashiriki pamoja hapa katika kumpumzisha mwenzetu ili Mungu aweze kuipokea roho yake huko peponi.
Kutoka mkoani Shinyanga, mimi naitwa Abel Michael, Wasafi News.